Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake. Mwanamke mwenye hekima anajenga, anaimarisha vyanzo vya mapato, anaimarisha vyanzo vya mapato, anaangalia future ya watoto. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Lakini mpumbavu anabomoa. Haleluya.
Amen.
Ndio bwana, mtu mmoja ana kiwanda kizuri, kiwanda kikubwa cha furniture. Wako maana mke wake akaenda kuchoma kiwanda. Huyo ni mwanamke mpumbavu. Alafu ugomvi umeisha, kiwanda kimeungua. Baby, tusameheane baby. Shindwa kwa jina la Yesu.
Kristo aliye hai.
Yaani umeunguza kiwanda, umeunguza mtaji, furniture za watu. Huyo anatakiwa apigwe makofi 7 mfululizo.
Kwa jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Anakuambia ni hasira tu. Unajua hasira ikinipanda, sio hasira. Hiyo ni mizimu ya kwenu.
Ndio.
Lazima uje Jumanne hapa ufanyiwe deliverance, alafu ukombolewe.
Yes. Ndio. Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Nilikuwa na mtu mmoja anaishi naye, akigombana na mke wake tu anaanza kuvunja TV, anavunja TV, anachukua kabati, anavunja vyombo vyote kabatini, anavunja vitanda. Ni mbaba hapo, nimemkomesha. Sio, ni mapepo, ni mizimu ya ukoo imeinuka.
Ndio mama. Ndio.
Jumanne unahitajika hapa ukombolewe kwa jina la Yesu.
Hapa hapa. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni ukasirika, si unune tu kidogo. Nuna tu kidogo, yani umekasirika, wewe nuna tu kidogo, si umekasirika? Nuna kidogo tu. Bwana asifiwe.
Amen.